Mwaka mmoja seminari, mwaka mmoja, baadaye ukasome Italy uwe na masters, baadaye uwe padili. Huko ni kutumikia dini, siko nakoongelea leo. Kuna wengine wanawaza hapana, ni kuenda chuo cha AIC Tanzania au chuo cha Kisabato ukasoma kule, ukafundishwa katekisimu na mambo mengine. Huko sio kumtumikia Bwana. Kama unajua anayosema ni kweli, angalia Mtume Paulo alikwenda wapi, mwangalie Petro alikwenda wapi, mwangalie Yohana alikwenda wapi, mwangalie Marko alikwenda wapi. Marko, Yohana, Petro hawakwenda popote, bali walikaa na Yesu, wakakaa miguuni pa Yesu, wakala na kunywa miguuni pa Yesu, na baadaye maisha yao yakafanana na Yesu. Hata kusema kwao kukawa sawasawa na Yesu, hata kuzungumza kwao kukawa sawasawa na Yesu. Hata Yesu alipotaka kuondoka akawaambia, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, sio aliyosoma chuo changu, yeye aniaminie mimi, kazi nifanyazo naye atafanya, namna kubwa kuliko hizo atafanya. Mtu gani yule? Sio mwenye dini, anayemwamini Yesu. Ndiyo maana Yesu akatembea na wanafunzi wake usiku na mchana, mlimani akapanda nao. Alipogeuka sura yake ikaanza ya kumelameta, yuko pamoja nao. Alipokwenda msalabani anapigwa, yuko pamoja nao. Anasulubiwa, yuko pamoja nao. Na walipokuwa ndani ya nyumba wamehofu, wamelala, wana hofu ya Wayahudi, akawatokea tena akawaambia, amani iwe pamoja nanyi, msiogope, ni mimi. Ndipo akawatuma akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Mimi niko pamoja nanyi hata mwisho wa kizazi. Hata leo yuko pamoja na wewe, hata leo yuko pamoja na wewe. Pigie Yesu makofi, haleluya. Kuna mtu wa Mungu kwenye Biblia anaitwa Danieli. Huyu Danieli alikuwa mbunge. Unaweza kumtumikia Mungu na ukaendelea kuwa mbunge. Sio lazima uache ubunge ukamtumikie Bwana, no. Unaendelea kuwa mbunge. You have your profession, you are an engineer, you are a doctor, you are an architect, you are whoever you can call yourself as pertains to professionalism in this world, but you become a man of God. And let me tell you something. The people who are serving God with their profession, they are perfect guys. They are good guys. They know what they are doing. They know their destiny. They know what type of things they should do. There are some places here on the world we can go only when we have professionalism. Let me tell you something. If you are born again and you are a doctor, you can go to Iraq as a doctor. As you're treating the people, at the same times you preach the gospel. If you are born again and you are an engineer, you can go to Saudi Arabia as an engineer. You build roads, you build bridges. At the same times you are preaching good news. If you are born again and you are a teacher, you can go to Kuwait, you can teach the students. At the same times you are preaching the word of God. There are places in this world you can go only when you have a profession. At Ufufuo na Uzima, we accept your professionalism. You can serve God with your profession and then go to heaven. Hallelujah. Woo, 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 woo. I, as a person, I'm a doctor of philosophy. But that is only to say, but the really thing, I serve Jesus Christ. I'm a Bible specialist. Na yahesabu mambo yote kuwa mavi kwa ajili ya uzuri wa kumpenda Yesu Kristo na kuliitia jina lake. Kwa hiyo unaweza kuja pamoja na taaluma yako. Hebu mwambie mwenzako, twende tumtumikie Bwana pamoja na taaluma zetu. Pamoja na taaluma zetu. Twende tumtumikie Bwana. Unakwenda na taaluma yako. Vile vile ulivyo, unakwenda na taaluma yako. And there are people who are thinking, I don't have any academic pursuit, any career. But let me tell you something. Peter didn't have any career. The guy only knew about the Bible. Petro hakuwa na elimu yoyote, elimu za dunia. Jamaa alikuwa anajua kusoma Biblia tu. Akisoma sio mchezo. Na ndio maana Petro akaingia mahali akamkuta kilema amesimama kwenye mlango uitwao Mzuri. Yule kilema akajua hawa jamaa wanaingia kanisani wana sadaka. Wacha hiyo sadaka kabla haijatolewa kwenye nyumba ya Bwana tuitoe hapa. Yule kilema akamwambia Petro, nipe hela Bwana. Petro akamwangalia akamwambia, tuangalie sisi. Na nawaambia wewe, nakwambia na wewe sasa, tuangalie sisi. Usiangalie fedha wala dhahabu, tuangalie sisi. Usiangalie mtu yoyote, usiangalie wanasiasa, tuangalie sisi. Yule Kilema alipoangalia, ndipo Petro akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akasimama akatembea. Unaona, hicho ndicho ambacho Petro na Yohana walikuwa nacho. Pesa hawakuwa nayo siku ile, wala dhahabu siku hiyo hawakuwa nayo. Na wewe inawezekana uko ndani ya nyumba ya Bwana, huna pesa, huna dhahabu, huna nyumba, huna kiwanja, huna mke, huna mtoto, huna elimu. Usifikiri kwamba huna. Kama hunavyo vyote vile, basi kuna jambo ambalo unalo, unalo, unalo. Uambie watu tembea, nao watatembea kwa jina la Yesu. Siku moja nilikuwa napita pale Mlimani City, nikakumbana na bibi mmoja wa Kichaga. Nafikiri ni mshirika wetu. Siwezi kumkumbuka sura. Akanikimbilia, baba. Akanipiga magoti, nikamwambia mama, simama, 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 simama. Akasema, baba, umebadilisha maisha yangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema umebadilisha maisha yangu, nimegundua duniani humu. Bibi wa Kichaga akaniambia, kama huna Yesu na huna pesa na huna elimu, jinyonge. Bibi wa Kichaga, nikamwambia bibi, bibi umesema kweli. Anasema kama huna Yesu na huna pesa na huna elimu, jinyonge. Yaani kama huna kimoja wapo, jinyonge. Nikamwangalia machoni, nikamwambia bibi, unamaanisha nini? Akasema kama una Yesu una kila kitu. Anasema kwa sababu Yesu ana garantii maisha marefu, anakupa maisha marefu. Yesu anakupa elimu ya Mungu. Akasema pia kama una elimu utasoma angalau vitabu ili umtafute Yesu. Akasema kama una pesa utasafiri mbali mbali, siku moja kwenye ndege utasafiri kila mahali, siku moja utakumbana na Yesu. Kama huna vyote jinyonge. Nikamwambia bibi, nakupigia saruti. Mwambie jirani yako una nafasi ya kugeuza maisha yako kwa kumtumikia Bwana. Danieli alikuwa mbunge. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2 na mstari wa 28 hadi wa 29. Sorry, Danieli sura ya 2 mstari wa 48 hadi wa 49. Basi mfalme akamkuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, na akamfanya kuwa mkuu juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali juu ya maliwali wote na wenye hekima wa Babeli. Utaona Danieli amekuwa mbunge wa jimbo la Babeli. Mbunge jamaa, lakini jamaa anaona maono. Mbunge jamaa, lakini jamaa anamtafasiria rais wake ndoto. Acha wabunge wetu wa leo hawa walevi na wanywagongo hawa, acha hawa. Lakini jamaa mbunge amekaa vizuri. Ndio maana mimi napenda watu wa Ufufuo na Uzima, nenda kwenye uchaguzi na uwe mbunge ukae vizuri. Na ukiwa mbunge kule usisahau kwamba ni kwa sababu ya madhabahu hii imekupa ubunge. Mwakilishe Bwana kila mahali unapokwenda na profession yako. Mtu asikudanganye kwamba kama hujaokoka huwezi kuwa mbunge, unaweza kuwa. Ni muda tu. Ni muda tu. Danieli akawa mbunge, lakini mtumishi wa Mungu. Lakini pia Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa na wanamtumikia Bwana. Ukisoma Danieli sura ya 2 mstari wa 49, Shadrach, Meshach na Abednego ni wakuu wa mikoa, province commissioners. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadrach na Meshach na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Shadrach, Meshach na Abednego. Wale jamaa wakala msimamo. Walikuwa wanakaa kwenye nchi ambayo inaabudu sanamu, lakini wao hawaabudu sanamu. Wanakaa katika nchi hiyo, lakini hawali chakula cha nchi hiyo. Wanakaa katika nchi hiyo, lakini hawaongei lugha ya nchi hiyo. Ndivyo tulivyo sisi, tunakaa katikati yao, hatuongei lugha yao. Tunakaa pamoja nao, hatuli chakula chao, tunakula mtama na maji, tunakula neno la uzima. Wanakaa pamoja nao. Ni muhimu kuwa katika serikali, usupport serikali, usaidie serikali. Yale mambo yaliyo ndani yaliyoozaoza unayalipua huko ndani kwa ndani mle. Unanisikia eh? Ndani kwa ndani mle unasupport nchi. Unaona, jamaa alikuwa mbunge. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wakuu wa mikoa. Unakumbuka kuna ishu moja wakakataa kuabudu sanamu wakatupa motoni. Wakuu wa mikoa.
Imetokea ishu ya mfalme anataka kuabudu sanamu, jamaa wakasema hakuna sanamu ya kuabudu hapa. Wakasema jamani, mtatupa motoni. Wakuu wa mikoa wakasema Mungu tunayemtumikia atatuokoa na moto, kama hatatuokoa tuko tayari kufa. Kwenye kila promotion kuna changamoto inaanza kwanza. On every promotion a challenge begins. Unless you win against the challenge, you have the promotion. Watu wengi wanaogopa hatari, lakini huwa anasema siku zote hatari sio kujihatarisha. Kutokujihatarisha hata kidogo ndio hatari kuliko hatari zote. Niseme tena, hatari sio kujihatarisha, lakini kutokujihatarisha hata kidogo ndio hatari kuu kuliko hatari zote. Taking risk is not a risk, but not taking any risk at all is the greatest risk on earth. Kule kukaa na kufika. Hebu jaribu kuwaza, Shadrach, Meshach na Abednego wanamwambia mfalme hatuabudu sanamu. Mfalme atasema look here, nimewasha moto umechemshwa mara 8, mtaungua. Wanasema sio tu kwamba tunategemea Mungu atatuokoa, tuko tayari kufa. Mungu tunayemtumikia atatuokoa, lakini kama atatuokoa, potelea mbali. Can you do that? Unaweza kufanya hivyo? Hiyo ndio imani iletayo maajabu. Sio zile imani zile naogopa, naogopa, mtu amelala kwenye shimo, naogopa, hafa naomba likorobobosa papa baba baba baba, toka nje, roho unaye, anza kusema vitu hapo. Ukisema wewe, Mungu amesema. Ukizungumza wewe, Mungu amezungumza. Mungu amekaa kimya duniani kwa sababu wewe umekaa kimya. Mungu hasemi duniani kwa sababu wewe hausemi. Mungu hakemei duniani kwa sababu wewe hukemei. Ukitembea wewe, Mungu ametembea. Ukiona wewe, Mungu ameona. Ukisikia wewe, Mungu amesikia. Ukigusa wewe, Mungu amegusa. Ukihukumu wewe, Mungu amehukumu. Ukisema wewe, Mungu amesema. Ukifyatua wewe, Mungu amefyatua. Eti tunamsubiri Bwana atende. Bwana anatenda kupitia wewe. Ngeukie mwenzako, mwambie sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mwambie kila bonde itashushwa na kilima kwanza, kila bonde litajazwa kwanza. Yaani bonde, kila bonde itafanya nini? Yaani shimo linajaa mchanga, alafu kilima kinashushwa, palipo pinda pinda zisha. Ina maana inakuwa njia iliyonyoka bila mabonde, bila tatizo. Kuna wanaoshusha milima na kuna wanaojaza mabonde. Tunaojaza mabonde na kushusha milima ni sisi. Danieli alikuwa mbunge. Shadrach, Meshach na Abednego wao walikuwa wakuu wa mikoa. Lakini haitoshi. Unakumbuka wakati Danieli alitafasiri ndoto akiwa mbunge. Akiwa mbunge, mfalme akaota ndoto. Sio akaota ndoto, mfalme alikuwa mbaya. Mfalme akaamuru vyombo vya nyumba ya Mungu vinyewe gongo, vinyewe kimpum chibuku. Mfalme alikuwa amefurahi sana. Akagongo yake imeingia vizuri, akasema nataka vyombo vya Mungu wanywe pombe. Vikaletwa vile vyombo vilivyokuwa vimetoka kwenye nyumba ya Mungu Israeli. Mwambie mwenzako, ogopa kuchezea vyombo vya nyumba ya Bwana. Yaani mfalme wa Babeli in history alikuwa amekamata Israeli, akabomoa nyumba ya Israeli na vile vyombo vya nyumba ya Mungu, vikombe vya nyumba ya Mungu, sanduku la agano, vile vya dhahabu akavipeleka mpaka Babeli, vikatunzwa mahali. Baba yake Nebukadneza hakuvigusa, maana alijua Mungu wa Israeli si mchezo. Nimeteka vyombo vyake tu kwa sababu watu wake wamerudi nyuma, lakini yeye yuko pale pale. Nimechukua vitu vyake kwa sababu watu wake wamerudi nyuma, siwezi kuwatetea, lakini mimi niko pale pale. Usimuone Mungu kama mtu akaachwa na Mungu ukafikiri Mungu hayupo. Yuko. Aliyekosea ni mtu mwenyewe tu, lakini Mungu yupo. Nenda pole pole, mwambie mwenzako nenda pole pole. Ukamwona mtu ni kana kwamba mambo yake hayaendi vizuri, alafu ukaanza kumchokoza, ukasema Mungu kamwacha. Aliyekosea ni huyo tu yeye, lakini Mungu yuko pale pale anakunyemelea. Na Mungu ni wa ajabu kweli. Mungu anaweza kuruhusu jambo akakuruhusu wewe ufanye, baadaye akakupiga wewe. Mungu anaweza kukutuma, ukimaliza kazi anakutupa, akupiga. Nikuulize swali kwa mfano. Ilikuwa imeandikwa Yesu atakufa msalabani, si ndio eh? Yesu atasulubiwa, si ndio? Ilikuwa imeandikwa Yesu atauzwa. Kwa hiyo wa kumuuza lazima apatikane, si imeandikwa? Wa kumuuza lazima awepo. Hata kama asingetokea Yuda, angetokea tu Mchaga mmoja au Msukuma mmoja angemuuza. Lazima angetokea tu. Angetokea Mhaya mmoja, angetokea Makonde mmoja au Mjaluo mmoja angemuuza, si imeandikwa?
Lakini baada ya kumuuza, Yesu anamwambia umemaliza kazi, njoo hapa. Anajinyonga. Mungu ni two way traffic. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu wa aina tatu. Kuna watumishi wa Mungu watakaomtumikia Mungu kwa uaminifu wakaenda mbinguni. Kuna watumishi wa Mungu watakaomtumikia Mungu kwa uaminifu wakaenda motoni. Kuna watumishi wa Mungu watakaomtumikia Mungu kwa uaminifu hawaendi mbinguni wala hawaendi motoni. It's a mystery, eh? Can I say again? There are three types of servants of God. Number one, there are those guys, men and women, who will serve God and at the last they go to heaven. And there are those who will serve God and they go to hell. And there are those ones who serve God, they don't go to heaven, they don't go to hell. They are done. They are finished. Kuna wale ambao watamtumikia Mungu wakaenda mbinguni kwa uaminifu. Tumikia Mungu, unafanya yaliyo mema, unakwenda mbinguni. Okay? Kuna wale ambao wanamtumikia Mungu kwa ujanja ujanja, baadaye wanakufa wanakwenda motoni. Ndio wale watasema tulitoa pepo kwa jina lako, atawaambia siwajui, nendeni kule. Unaona eh? Walikuwa watumishi wa Mungu lakini hapo wakafanya mchezo mchezo, wanachanganya na danadana mbalimbali motoni. Na kuna wale ambao wanamtumikia Mungu, kwa mfano kunguru alimlisha Elia, alimtumikia Mungu lakini hawezi kwenda mbinguni. Unaona eh? Kunguru ni mtumishi wa Mungu. Kuna yule punda aliyemsemesha Balaam, fanya kazi ya Bwana, akamsemesha Balaam, haendi kwenda mbinguni wala hawezi kwenda motoni. Na siku moja Bwana Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu amepanda punda. Watu wanapiga kelele, wanasema Hosana mwana wa Daudi, Hosana yeye ajaye kwa jina la Bwana. Yaani ni mahala peke yake ambapo Yesu alikuwa amebeba sifa mjini. Watu wanaimba, mji mzima unaimba Hosana mwana wa Daudi, Hosana mbarikiwa, blessed he who comes in the name of the Lord. People are singing. Na Mafarisayo wakaja wakaona wivu, kwa nini anashangiliwa sana? Watu kuona wivu haijaanza leo. Kwa nini anashangiliwa sana? Kuna kitu gani nyuma yake? Mafarisayo, viongozi wa dini, wakamfata Yesu wakamwambia, Mwalimu, wanyamazishe wanafunzi wako. Yesu akajibu kwa moto na mvua akasema, wakinyamaza mawe yale yataanza kunisifu mimi mara moja. Mawe yale yanaweza kugeuka na kuwa watumishi wa Mungu mara moja. Ina maana mawe yanaweza yakamtumikia Bwana, yasiende mbinguni, yasiende motoni. Mnongoneze mwenzako, kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Kuna mtu kakimbizwa na paka, kaogopa, kaja kuokoka. Huyo paka ni mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema wabaya kwa siku ya ubaya na wema kwa siku ya wema. Amen, amen. Kwa hiyo unaona alikuwa waziri, alikuwa mbunge. Alipokuwa mbunge, rais wa nchi ile akawa muovu. Akachukua vile vyombo vya hekalu akavinywea pombe. Alipokuwa anakunywa pombe akaona kitanga cha mikono kimeandika kwenye mkono, kwenye pale kikaandika menemene, tekeli na pelesi. Alafu akashindwa kuyasoma yale maneno. Akasema jamani, nitieni mtu. Wakagundua kuna mkuu wa mkoa. Unacheki hiyo? Lazima uwe ndani ya system mle. Wakagundua kuna mkuu wa mkoa wa nani, mkuu wa mkoa wa Manyara anaitwa Danieli, mwiteni. Akaitwa Danieli, akaingia mbele ya mheshimiwa rais. Mheshimiwa rais akamwambia, nimeogopa, nimeona kitanga cha mkono kimeandika maneno na maneno yamebakia pale. Unajua watu wanawaza kwamba maneno yaliandikwa alafu baadaye yakapotea. Maneno yakiandikwa yanabakia pale mpaka Danieli aje. Inasema yaliyoandikwa yamebakia, yameandikwa mpaka atakapotokea Danieli. Mpaka Danieli atakapotokea atoe ufumbuzi. Yale yaliyosemwa yanabaki pale pale. Danieli alipoingia akamwambia mfalme, maana ya maneno haya, ufalme wako umepimwa, umegawanywa, amepewa jirani yako. Mfalme akawaza da, akasema kuanzia sasa Danieli ni waziri mkuu. Jamaa yuko, jamaa ni mkuu wa mkoa, mle mle ndani kwa ndani. Jamaa ni mkuu wa mkoa, akawa waziri mkuu. Biblia haijasema waziri mkuu aliyekuwepo alienda wapi, utatafuta mwenyewe. Jamaa akawa waziri mkuu, lakini ni mwanasiasa ila ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana utaona kwenye kitabu hicho ilikuwa wakati wa mfalme Koreshi. Biblia inasema kwenye Danieli sura ya 6 mstari wa 8, hata kipindi cha mfalme Koreshi Danieli aliendelea kustawi kwa sababu alimtumikia Bwana. Unaona? Danieli 6 mstari wa 48, Hata kipindi cha mfalme Koreshi, Danieli aliendelea kustawi kwa sababu alimtumikia Mungu. Na mimi nasema hata kipindi cha Rais Magufuli uendelee kustawi kwa sababu unamtumikia Bwana. Kwa hiyo kumtumikia Bwana, unabaki na profession yako, lakini unaendelea kumtumikia Bwana. Lakini haitoshi. Danieli pia alikuwa makamu wa rais. Ndani kwa ndani mambo mengine yakafanyika, akawa makamu wa rais, third vice president. Utaona Danieli sura ya 5 na mstari wa 7. Mfalme, utaona ni makamu wa rais jamaa. Danieli 5 mstari wa 7. Mfalme akalia kwa sauti kuu, akaamuru waletwe wachawi na Wakalidayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu yeyote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafasiri yake atavishwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, na atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Dau limetolewa. Dau limetolewa. Mfalme anasema jamani, nina issue hapa. Mtu atakayenipa ufumbuzi wa issue ndani ya serikali, yani nina issue, atakuwa makamu wa rais wa tatu. Biblia inasema wakaitwa wachawi, akaanza na wachawi kwanza. Wakaja, imegoma, inamsubiri Danieli. Na mimi nasema inakusubiri wewe mahali. Na mimi nasema inakusubiri wewe mahali. Waganga wakaanza chege chege chege, amna. Danieli keshafunga, kishasema haitafasiriki hapa, hakuna ufumbuzi hapa mpaka mimi nifike. Na mimi naamuru mahala popote ulipo, iwe ni wizarani, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kampuni, baadhi ya mambo ya gome, alafu ufumbuzi wake akupe wewe Mungu, ili wewe ndio uwe njia ya kupanda kwenda juu. Ule mstari wa 16. Lakini mfalme akaamuru Danieli aitwe. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafasiri na kufumbua mafumbo. Haya, kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafasiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, na utakuwa mkuu wa tatu katika ufalme. Anaambiwa Danieli. Ishu ilikuwa kusoma na kutafasiri. Yaani dudu halisomeki. Kichina sio Kichina. Kikorea sio Kikorea. Haisomeki. Yaani yameandikwa yale maneno mene mene tekeli na pelesa. Hakuna mtu wa kusoma. Lakini moyoni unaona ni maneno haya. Hakuna wa kusoma, lakini unahisi maneno haya yana maana. There's something meaningful about this. Lakini imeshindwa fumbo. Kuna wakati Mungu anaweza kuficha fumbo. Kuna mtu anataka apenye kwenda mahali, hana ufunguo wa kupenya pale. Ufunguo tunao sisi. Unaniona mimi huwa naweka funguo pale. Mimi kama mtu ameshindwa kuvuka kutoka hapa kwenda pale, naweza kuwa funguo pale. Nikiweka ufunguo wangu nkeche, unaona mtu kavuka pale. Wanavuka. Unaona issue imegoma kabisa, imekataa. Alafu mimi nikitia funguo nkeche, unaona mtu katembea pale. Hizo ni funguo za ufalme. Lile somo langu la funguo za ufalme sijalimaliza. Unakumbuka nilisema nitakupa funguo za ufalme. I said kama una funguo nyingi mkononi mwako na haujui funguo hizi zinafungua kufuli lipi, funguo hizi hazina maana. Inatokea sana, unajiona unakumbuka funguo hizi ni za wapi? The one who has so many keys and without knowing where they unlock is as good as a person who doesn't have the keys. Kwa maneno mengine, anayejua kusoma lakini hasomi hana tofauti na asiyejua kusoma. The one who knows how to lead but he doesn't lead, he has no different with an illiterate. Hana tofauti. Sasa wameshindwa kusoma. Sasa Mungu, sio kwamba walikuwa wameshindwa, Mungu anawafunga wengine ili afungue opportunity kwa ajili yako. Mimi nimeona kwenye maisha kuna watu wengine unawaelekeza, unamjua huyu anajua, lakini unaona wale wakubwa wakubwa unaona ajua, kumbe hajui. Ukimwelekeza ti, unaona huyu naye anaingia. Unaelekeza ti, unaona huyu naye anaingia. Unaelekeza ti, unaona huyu naye anaingia. Mpaka unawaza au nijielekeze mwenyewe. Kwa sababu nimegundua hekima iko kanisani. Usiwaone hawa wengine, lile wazo nalo liwazo ukiwa hapa ni la kweli. Wala usianze katika jina la Yesu nafunga haya mawazo yanayonijia mara kwa mara ya mipango isiyo na maana. Mbona mipango mingi sana wewe? Acha kufunga hiyo mipango. Niletee mimi. Niletee mimi. Hiyo mipango inatoka kwa Roho Mtakatifu. Hiyo mipango ni ya Bwana. Kichwa chako ni kama software ya kutoka mbinguni. Unajua watu hawajui, Kuna mipango, kuna wakati unaijua na mawazo, kichwa kinapanga mipango, kinapanga mipango ya duka, kinamaliza, kinafungua, yani kichwa kinafungua duka la kuuza nywele kutokea China, kimefungua, yani kichwa kinafungua maduka, lakini unasema kwa Yesu, ewe kichwa na mambo ya dunia na kuvunja, wewe niletee mimi mipango. Usifunge. Hiyo ni mipango ya kimungu ya biashara. Unanisikia eh? Kufanya biashara ni mpango wa Bwana. Kupata pesa ni mpango wa Bwana. Kumiliki mali ni Bwana anataka. Kuwa na maduka na biashara na magari na nyumba na viwanja ni mpango wa Bwana. Kusafiri duniani kote ni mpango wa Bwana. Biblia inasema kila mahala utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Wewe si unakaa tu kijiji kimoja. Kanyaga Msata, Mkata, si nini, Chalinze, kanyaga kanyaga. Mwambie mwenzao kanyaga kanyaga, usikae mahala pamoja. Jamaa akaenda kutafasiri. Alipotafasiri Danieli sura ya 5 na mstari wa 29. Nataka kumaliza. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza. Leo ingekuwa leo ni television, wakapiga mbiu kutangaza kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Maana yake breaking news. Breaking news. Mchungaji mmoja, askofu mmoja, mcha Mungu mmoja ameteuliwa kuwa makamu wa rais. Kwa nini? Hawajasema ametengua ndoto, mambo yako ndani kwa ndani. Mfalme anajua kuna issue imetendeka huko ndani kwa ndani. Sio kwamba lazima watangaze ametatua ndoto. Issues za ndani kwa ndani. Kuna kibano alikuwa nacho kakitengua, jamaa anatembea kifua mbele. Ameletwa na Bwana. Na mimi naamuru umtumikie Bwana na Mungu akupe maono na ndoto na tafasiri zake katika maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Unaona, tunamuona Joshua, tunamuona Danieli ni mwanasiasa, ni mbunge, ni waziri mkuu, ni kama makamu wa rais, lakini anamtumikia Bwana. Lakini pia tunamuona Joshua. Joshua alikuwa mpelelezi. Joshua alikuwa mpelelezi. Joshua ni kati ya watu waliotumwa kwenda kuipeleleza nchi, spy. Mpelelezi ulio hapa huko mahala sahihi. Peleleza mpaka umtumikie Bwana. Mpigie makofi mpelelezi aliye hapa. Mimi huwa nawaambia ufufuo na uzima hivi. Nipeleleze mpaka ujue sina kitu. Peleleza, yani peleleza mpaka kwenye koti, kama nataka nikupe koti, peleleza mpaka ndani ya koti. Spy me in all places. And then you will discover this guy is innocent. He is as good as a speaker of the word of God. Utagundua hivyo kwamba huyu jamaa hana kitu. Ujasiri wake ni Mungu wake. Ukimgusa kwenye anga zake unalia. Ukija kwa kawaida ni mtu wa kawaida. Ukimgusa kwenye maeneo ya Mungu wake hayo atakuacha peupe. Anajua walevi, wagonjwa, wavuta bangi na wazee.